Nauliza tena, unafahamu kwamba baba yako ana malalamiko na mna mgogoro? Umeshawahi kuitwa popote?
Sijawahi kuitwa popote na sijui.
Hujawahi kuitwa popote? Kwa hiyo leo ndio tumekuita hapa kwa mara ya kwanza.
Leo ndio mara ya kwanza mimi.
Sawa, malalamiko ya baba yameanza leo, ameanza jana. Huyu kaka anajua kwamba kuna shida ya mgogoro wa nyumba?
Tumeanza muda, anajua vizuri. Tumeanza yani ngazi zote kuanzia kwa mtendaji, kwa mwenyekiti, mwenyekiti wa nani wa mtaa wake, yani taarifa ziko kote na dokumenti ziko hapa.
Anajuaje? Mtendaji yupo hapa? Aha.
Naam.
Kwa kuwaza kwako tu kwa kawaida kabisa, unadhani huyo bwana aliyekaa hapo anajua kwamba kuna mgogoro?
Ndio. Anafahamu mheshimiwa.
Anafahamu.
Ndio.
Haya, nyinyi hebu rudini hivi. Sasa kwa sababu leo tumekuita hapa kwa mara ya kwanza, kikao hiki naomba nikihairishe.
Ndio. Ndio.
Tutazungumza hapa tena siku ya Ijumaa. Kamanda, naomba uondoke naye huyu, usimtoe mpaka mwenyewe nitakaposema.
Sawa.
Hakuna shida, tutazungumza kwa sababu unajua watu mnazungumza panapokuwa pana jambo. Sasa bado hajajua, labda amesahau. Ngoja tumpe muda wa kukumbuka.
Ehe, sawa.
Atakapokumbuka tutakuja kuzungumza. Atakapokumbuka tutakuja kuzungumza. Sasa baba, mimi nitarudi hapa kwako.
Nakushukuru sana, karibu sana, karibu.
Tarudi hapa kwako, usijali, ili swala tayari limeshafika na linatengenezwa vizuri, na kama wanakusubiria ufe kesho ili wachukue nyumba, naomba nikwambie baba, nikikutazama hivi, Roho wa Mungu ananiambia una maisha marefu sana, hufi kesho wala kesho kutwa, yaani upo sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Kwa hiyo watapata tabu kweli kweli katika muda wa kusubiri.
Sawa, ni kweli.
Upo sana sana kabisa baba, na mimi nakuombea uzima.
Naam, naam, naam. Asante sana, asante.
Mwenyezi Mungu akupe heri, akujalie shufaa ya kutosha, uamke ufanye shughuli zako, tukuone bado una nguvu.
Mungu awajalie, asante. Mungu awajalieni muwe salama.
Hata Amin.
Ehe, asante sana.
Amina baba. Mimi nitakuja tena hapa ndani ya siku mbili tatu hizi nitarudi tena hapa tukiwa tulishapata kumbukumbu ya kuzungumza.
Haya, haya, karibu sana, karibu, karibu sana, karibu, karibu.
Saa nyingine inabidi tutumie hali ngumu ngumu kidogo tuweze kuelewana vizuri. Sawa baba?
Ehe, asante sana, karibu sana.
Haya baba, Mungu akubariki sana. Jamani, nawatakieni kila la heri.